Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana.
Asante Bwana.
Mungu, umetulinda katika mwaka huu.
Yes Lord. Ndio Bwana.
Kama kuhani wa madhabahu hii, nasimama kwa niaba ya watoto wako kusema asante.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Asante Yesu.
Asante kwa uwepo wako ambao umekuwepo katika madhabahu hii.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante kwa chakula cha kiroho ambacho umenipa cha kuwalisha watoto wako katika muda huu wote.
Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante kwa upenyo wa kifedha.
Asante Yesu.
Asante kwa afya za kimungu.
Asante Yesu.
Asante kwa maongezeko katika kila eneo la watoto wangu.
Asante. Asante Yesu.
Mungu, asante kwa ajili yao.
Asante Yesu. Ndio Bwana.
Wema wako na uaminifu wako umetenda na umefanya katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes Lord. Yes Lord. Amen.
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 Hallelujah. Naweza ukanisaidia kuketi, lakini wakati unaketi nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie karibu sana katika ibada yetu.
Amen.
Kama ni mara yake ya kwanza kuabudu pamoja nasi, wasalimie watu wawili watatu tafadhali, nisaidie kuwasalimia. Ninakukaribisha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuja kuabudu pamoja nasi. Najisikia furaha, najisikia ni heshima kubwa sana. Karibu sana katika kanisa la MTBC, mahali ambapo tunayaunganisha maisha yetu pamoja na Kristo. Mahali hapa ni kanisa la watu ambao wameokoka, lakini tunakupokea vile vile ulivyo, hata kabla hujaokoka. Tunajua iko siku moja utampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Ukija hapa hatukuhukumu. Hebu mgeukie jirani kumwambia hauhukumiwi hapa.
Hahukumiwi hapa.
Mwambie tena hauhukumiwi hapa, ila utaifahamu kweli na kweli ya Kristo itakuweka huru.
Hahukumiwi hapa. Ila utaifahamu kweli na kweli ya Kristo itakuweka huru.
Mwambie utaifahamu kweli na kweli ya Kristo itakuweka huru katika jina la Yesu.
Utaifahamu kweli na kweli ya Kristo itakuweka huru katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Hata kama bado unang'ang'ana na jambo lolote, ninajua Mungu aliyekuleta mahali hapa lazima atakufungua. Haleluya.
Amen. Amen.
Lazima atakufungua.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Anasema yeye hawezi akamleta mnyama mahali pa kuzaa na asizae.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hawezi akakuleta hapa na Mungu akakuacha jinsi ulivyo.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna issues bado unazo katika maisha yako, umekuja mahali sahihi sana.
Yes.
I believe, naamini mwezi mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, sita, mwaka, miaka miwili, mitatu utakayokaa pamoja na mimi hapa, nataka nikwambie maisha yako lazima yageuke.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninakupenda. Mgeukeje na kumwambia pastor anakupenda.
Yes. Pastor anakupenda.
Mwambie hivyo hivyo ulivyo, pastor anakupenda.
Hivyo hivyo ulivyo, pastor anakupenda.
Haleluya.
Amen.
Ninakuthamini na ninakuheshimu sana.
Amen.
Haleluya. Na wewe ni mtu wa maana sana.
Amen.
Na ninyi ambao mnatufuatilia kwa njia ya redio au unanitazama kwa njia ya mitandao ya kijamii, Mungu akubariki sana. Umefanya vizuri sana kuchagua kuungana na ibada hii na kuhakikishia ya kwamba hutatoka katika kusikiliza mahubiri haya ukiwa umebaki vile ulivyo. Napohubiri sahihi, nguvu ya Mungu iko hapo na uwezo wa Mungu uko hapo ili kuyahudumia maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Wale ambao ni wagonjwa na umelazwa katika kitanda cha hospitali na unanisikiliza kwa njia ya redio sasa hivi, tumaini jipya Mungu analiachilia katika maisha yako. Ninakutamkia ya kwamba unafunguliwa na unainuka kutoka katika kitanda hicho katika jina la Yesu Kristo. Amina. Niende kwenye neno la Bwana. Haleluya. Mnajua tuko katika mfululizo ambao ninafundisha kanuni za mafanikio, lakini leo sitafundisha kanuni za mafanikio. Haleluya. Wakati ninamuomba Mungu tangu katikati ya wiki hii, nilipokuwa nikiona mambo ambayo yanatokea katika jamii yetu na katika nchi yetu, mioyo ya watu jinsi ambavyo imeshuka moyo kwa namna moja au nyingine, watu wengi wakiwa na hofu na mashaka ya kile ambacho wanakipitia au wanakiona kinatokea katika nchi ya kwetu ambayo ilikuwa ni nchi ya amani, ni nchi ya furaha. Vitu ambavyo na taarifa ambazo wamesikia. Wengi wamesikia vitu vingi sana, na mimi nimesikia. Nilipokuwa nikimuomba Bwana, Mungu akanisemesha niseme na kanisa leo na wale wanaonifuatilia kwa njia ya redio na mitandao, nini cha kufanya tunapopita katika wakati wa giza? Nini cha kufanya unapopitia wakati wa giza? Nini cha kufanya tunapopita katika wakati wa giza? Na naposema giza hapa simaanishi tu giza la usiku, lakini giza linaweza likawakilisha hali yoyote ambayo wewe ulikuwa hujaitarajia au hujaitegemea ya kwamba ingeweza kutokea. Inatafsiriwa kama giza. Kwa mfano, nilikuwa naenda vizuri kiuchumi, alafu ghafla uchumi wangu umeharibika, najikuta sina fedha, naanza kuishi maisha magumu. Umeingia katika giza. Nilikuwa mzima, nina afya iliyo njema, alafu ghafla ninajikuta Ya kwamba ni mgonjwa, nimelazwa, magonjwa ya mara kwa mara napitia ambayo sijui hata natokaje katika maisha katika namna hiyo. Nilikuwa naishi kwa amani, nafanya chochote ninachojisikia kufanya, alafu ghafla najikuta sasa siwezi kufanya kile ambacho natakiwa kufanya. Hilo pia ni giza ambalo umeingia. Sasa nataka nikusaidie nini cha kufanya unapopita katika kipindi hicho cha giza. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa pili, nitasoma maandiko mengi kidogo leo. Mwanzo 1 mstari wa pili anasema hivi: nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nachoweza kusema hapa ni kwamba hakuna kipindi chochote utakachokipitia katika maisha yako ambacho mnakipitia kwa bahati mbaya. Narudia, hakuna kipindi unachokipitia chochote katika maisha yako ambacho unakipitia kwa bahati mbaya na hicho kipindi ya kwamba Mungu akijui. Mungu anakijua. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inatuambia hata wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, dunia ilikuwa imejazwa na giza na utupu. Haikuwa na chochote, ilikuwa na giza, ilikuwa na utupu, na ulikuwa maji yalikuwa yamefunika vilindi vya nchi. Lakini bado Mungu, Biblia ukisoma hapo chini mstari wa 3 anasema na Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa Bwana. Unatakiwa kuelewa tu kwamba hata katikati ya giza hilo ambalo unapitia, Mungu bado yuko. Hebu Mungu keje nako mwambie God is still in control. Mwambie Mungu bado ni mtawala katika hali yoyote tunayoipitia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kawaida kwa wanadamu kupita katika vipindi vya giza mara kadhaa katika maisha yao. Sio jambo geni. Haleluya. Nasema tena, sio jambo geni. Kwa hiyo ukiona jambo lolote ambalo unakutana nalo, wako watu waliwahi kupitia jambo kama hilo ambalo unalipitia na bado walitoka hapo walipopita. Haleluya. Kwa hiyo even kila ambacho kinatokea, kwa mfano hata sasa hivi katika nchi yetu, bado tutatoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bado tutatoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa hivyo. Haleluya. Katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 22, Mungu aliniletea picha ya Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka ule wa 22. Ukipata nafasi kasome kitabu cha Ayubu, kina sura 42, kazisome na Mungu atakusaidia sana. Lakini mimi nianzie tu hapa mstari wa 13. Yale ya kule mwanzo niaache kidogo, lakini nianzie mstari wa 13. Anasema hivi: ikatukia siku moja hao watoto wake Ayubu, yani watoto wake wa kiume na binti zake, walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mstari wa 14, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe waliokuwa wakilima na punda waliokuwa wakilisha karibu nao. Mstari wa 15 anasema 15, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Kwa hiyo unaona Ayubu alikuwa na utajiri. Utajiri aliokuwa nao ni ng'ombe, alikuwa na utajiri wa punda, ana utajiri wa vitu vingi, hiyo mifugo. Ghafla siku moja, yani wako wanakula wanasherehekea nyumbani, mtu anakuja anawaambia, ase, wale ng'ombe wote wameibiwa. Yani ningesema katika lugha ya leo, lile duka lako ulokuwa unaitegemea limeungua moto. Zile mali ulizokuwa nazo zimeibiwa. Ile pesa yote ambayo ulikuwa unaitarajia imechukuliwa. Kwa hiyo Waseba wamewashambulia, wamewachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua watumishi wako kwa makali ya upanga, mimi peke yake nimepona, mimi tu ili nikuletee habari. Huyo alipokuwa angali akisema, mstari wa 16, angalia. Huyo alipokuwa akali, yani alipokuwa anaendelea kusema, yani wakati anakuambia hiyo habari, ghafla akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuteketeza kondoo wako wote na watumishi na wale watumishi na kuangamiza. Mimi pekee nimepona, mimi tu kukuletea habari. Yaani nakwambia kalikuwa kamebaki ka ice kamoja na kenyewe kamepata ajali. Huyo alipokuwa angali ya kusema, mstari wa 17, angalia pale. Huyo alipokuwa akiendelea kuzungumza, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi pekee nimepona, mimi tu kukuletea habari. Taarifa mbaya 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 juu ya mbaya. Unazipokea mbaya juu ya nini? Mbaya. Angalia 18, anasema na huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao, na hili ndilo lilikuwa shambulizi kubwa sana kwa adui, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. 19, Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Mimi peke yake ngu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Hii ni picha ya mtu ambaye alikuwa na maisha, picha ya mtu ambaye alikuwa amefanikiwa, picha ya mtu ya maisha ya mtu ambaye alikuwa na utulivu, picha ya maisha ya mtu ambayo yalikuwa hayaonyeshi ya kwamba kesho yake itakuwa mbaya au itaharibika au dakika chache zijazo mambo mabaya au giza nene litafunika katika maisha yake. Lakini ndani ya siku moja, hii yote inatokea ndani ya siku moja. Ndani ya nini? Ya siku moja. Kwa hiyo ndani ya siku moja panaweza pakatokea uharibifu mkubwa sana katika maisha ya wanadamu. Giza ambalo ukuwa umewahi kulitegemea likajitokeza na likawafunika, likawafanya mpoteze matumaini yote, likawafanya mpoteze mwelekeo wote, likafanya mpoteze kila mipango yote ambayo mlikuwa mmepanga. Giza linaweza likajitokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida haya mambo yanaweza yakajitokeza. Angalia katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 33b. Yohana 16:33b anasema hivi, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, katika ulimwengu huu tulionayo dhiki zinaweza zikaja, adha zinaweza zikaja, tufani zinaweza zikaja, hali ambazo hatukuzitarajia na kuzitegemea zinaweza zikaja. Mtu mwenye akili ni yule anayetakiwa kujua nini nifanye wakati nyakati hizi na hali hizi zinazokuja. Na ndio maana leo niko hapa ili kukusaidia ufanye nini nyakati kama hizo zinapojitokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 24 mstari wa 19 na 20. Mstari wa 19 na 20 anasema hivi, dunia kuvunjika inavunjika sana. Kwa nini haya yanatokea mchungaji? Kwa sababu kuharibika, kuporomoka, kumong'onyoka kwa mambo katika dunia hii ni jambo la kawaida. Pastor Dennis katuambia asubuhi ya leo, hii dunia ilianza kuvunjika hata kabla Yesu hajaja. Sasa fikiria, ilikuwa inavunjika tangu wakati huo, vipi kwa wakati huu sisi tulionao? Anasema dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kutikisika inatikisika nini sana. Angalia mstari wa 20, anasema dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Usijewahi kudhani ya kwamba unayaona yanatokea kwa watu wengine, ya kwamba hayawezi yakatokea kwako. Yanaweza. Yanaweza. Ukweli ni kwamba kama yamewezekana kutokea kwa mtu mwingine, ni ukweli usiopingika hata kwako yanawezekana yakatokea. Hakuna jambo jipya katika ulimwengu huu. Yote ambayo tunayapitia katika ulimwengu huu yalishawahi kutokea au yanatokea mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hekima ya kimungu ni kujua nini ufanye yatakapokufikia na yanatokea kwako. Mambo kadhaa kama matatu au manne, muda ukiniruhusu kuyazungumza yote. Jambo la kwanza, mchungaji, nifanye nini sasa wakati huu wa giza unapokuja katika maisha yangu? Jambo la kwanza, nifanye nini wakati huu wa giza unaponitokea? Cha kwanza, omba. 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 Usiwahi dharau nguvu ya maombi. The shortest distance between your problem and the answer to your problem is the distance from your knees to the floor. Umbali mfupi sana unaoweza kutembea kutoka kwenye shida ulionayo mpaka kwenye jawabu la shida hiyo unayopitia ni umbali kati ya goti na ardhi. Jifunze kupiga magoti kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kipindi cha giza kinapokuja katika maisha yako, kabla hujafanya jambo lolote, chukua muda wa kuomba kwanza. Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 anasema maneno haya. Yeremia 33:3 anazungumza maneno haya. Anasema niite nami nitakuitika. Unapopita wakati wote kuna giza, jifunze kumuita Mungu, kwa sababu Mungu atakuitika. Na Mungu huwa atakuonyesha njia ya kutoka katika shida uliyoko nayo. Biblia inasema hivi, njia za kutoka mautini zina Mungu wetu. Mungu ana njia za kututoa katika kila mauti, katika kila giza, katika kila uharibifu ambao tunao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati wa giza, mchungaji anafanyaje? Naomba, naomba. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Wafilipi 4:4 mpaka 6 anasema maneno haya. Anasema furahini siku zote, tena nasema furahini. Alafu mstari wa 5 anasema hivi, 5, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yuko karibu. Mstari wa 6 anasema hivi, usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno. Ukiona wakati wa giza usijisumbue. Cha kwanza, kabla hujaanza kutafuta masuluhisho, hujaanza kutafuta namna ya kutoka hapo, hujaanza kutafuta namna ya kufanya, omba. Mimi nimewafundisha watoto wangu, mtoto akija ananiambia baba ninaumwa. Cha kwanza ninamwambia funika macho tuombe. Tukimaliza kuomba ndio tunaanza kuwaza habari ya hospitali, ndio tunaanza kuwaza habari ya nini? Ya dawa. Ya dawa. Kuna wakati fulani watoto wangu wananiambia baba wewe lakini ni mfamasia, ila tukija kwako unatuambia omba. Eh? Kwa nini utupi dawa? Dawa ya kwanza maombi. Maombi. I believe in prayer. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na wakati unapopitia giza na haujui nini cha kuomba, nitakuonyesha mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuyaomba. Lakini jambo moja kubwa sana unatakiwa kuliomba ni hili: Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine watu wanaweza kukwambia ombea hiki, ombea hiki, ombea hiki. Mapenzi ya Mungu. Je, hayo ndio mapenzi ya Mungu? Kwa hiyo mimi nikifika kwenye giza ambalo huwa sina majibu ya kuliombea, huwa namwambia Mungu, mapenzi yako yalitimizwe. Kwa sababu najua mapenzi ya Mungu yakitimizwa, mapenzi ya Mungu hayawezi yakaniharibu. Mapenzi ya Mungu hayawezi yakaniangamiza. Mapenzi ya Mungu hayawezi yakanipoteza. Mapenzi ya Mungu yatanitoa nikiwa salama. Na katika kila jambo unalopitia yako mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mchungaji, kwenye giza langu ninapoomba, naomba nini? Cha kwanza unaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikiwa kwenye giza ninaomba. Mchungaji, naombea nini sasa? Mapenzi ya Mungu yatimizwe. Na ngoja nikwambie. Mara nyingi sana unapopita katika vipindi vya giza nene, huwa unakosa maneno ya kuomba. Ukipita kwenye shida kubwa huwa unakosa maneno ya kuomba. Na ukiona umekosa maneno ya kuomba ni jambo la kawaida. Fanya nini? Mchungaji, katika maneno hayo wakati huo nimekosa maneno ya kuomba, imba. Imba. Imba, abudu, sifu. Bwana asifiwe. Mimi sijui ninyi, lakini mimi nikiwa na jambo linanisumbua kwenye akili yangu sana, siwezi kuomba. Ila naweza nikaimba. Wakati mwingine hata maneno ya kuimba naweza nikayakosa, na namna ya kuimba naweza nikaikosa. Natafuta visaidizi vya kunisaidia kuimba. Na sasa hivi Mungu ametusaidia, tuna visaidizi vya kutusaidia kuimba vingi sana. Simu yako inaweza kukusaidia kuimba, redio yako inaweza kukusaidia kuimba. Ingia kwenye hizo social pages, ingia kwenye nyimbo, tafuta nyimbo fulani ambayo inazungumza na hali yako, iweke katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Bwana asifiwe.
Kwa mfano, kuna wakati fulani mtoto wangu Destiny atawaambia, ameenda kwenye darasa la watoto, angewaambia kila siku asubuhi mara nyingi sana nampeleka shuleni na ninarudi naye jioni akitoka shuleni. Ninapokuwa ninampeleka, kuna wimbo mmoja tumeusikiliza zaidi ya mwezi wa Travis Greene. God will make a way. Tumeusikiliza. Kwa hiyo kila wakati akiingia tunaya amefika mpaka mahali akiingia tukiwasha redio anautafuta huo wimbo. Tumeuweka unaimba na kuimba na kuimba na kuimba tena. Na mara nyingi sana wimbo wa jinsi hiyo ambao Roho anauvuvia ndani yangu kuzungumza na hali yangu, unapokuwa unaimba napata maneno ya kuomba, napata maneno ya kuzungumza, napata uhuisho wa moyo, napata hali inayozungumza na maisha yangu, napata hali inayoinua moyo wangu. Omba. Umeshindwa kuomba, tafuta mziki, wimbo unaozungumza na hali ulioko. Kama ni afya, weka wimbo wa afya, uzungumze afya na uzima wa kimungu, afya na uzima wa kimungu. Matatizo ya kifedha, tafuta wimbo ambao unafanya tu, Mungu atafanya njia mahali pasipokuwa na njia, Mungu atafanya njia mahali pasipokuwa na njia, Mungu atatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia, Mungu atatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia, Bwana atafanya njia. Useme tu, unasikiliza, anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Sikiliza huo wimbo huo ninaucheza kwenye gari, ninaucheza kwenye laptop, ninao kwenye simu. Kila wakati nikisikia machozi nataka kuanza kulia kwa hali ninayoipitia, nacheza mziki. Bwana asifiwe. Watu wengi wananiuliza, mchungaji, mbona wakati wote una furaha, mbona wakati wote unachoka? Nimejifunza kutokubeba mizigo ya shida ninazozipitia. Nimejifunza kumtwika mwenye shida zake ni Yesu Kristo. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna kitu naweza nikazuia kwenye maisha yangu kama Mungu ametaka kitokee. Hakuna. Hata niombe, hata nifunge, hata nigaragare. Kama Mungu amesema utapitia hilo darasa, nitalipitia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza unaomba nini? Unaomba mapenzi ya Mungu yaweze kutenda. Cha pili, unaomba nini? Unaomba nini? Unaomba Mungu akutenge na giza. That God may separate you from the evil, from the darkness. Angalia katika kitabu cha Yohana sura ya 17. Yohana 17 mstari wa 15. Yohana 17 mstari wa 15. Yohana sura ya 17 mstari wa 15, sio 12, 15. Anasemaje? Huyu ni Yesu anawaombea wanafunzi wake. Anawaombea maombi gani? Anasema mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu. Siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu huu, bali uwalinde na yule mwovu. Siombi kwamba wakati mwingine Mungu anitoe kwenye giza ninalopitia, ila katikati ya hilo giza nilindwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu huu. Yesu akijua ulimwengu una shida, una taabu. Siombi uwatoe, lakini uwalinde na nani? Kwa hiyo jambo la pili, unaomba utengwe na huyo mwovu. Evil might not touch you. Unajua unaweza ukapitia katika vipindi vya giza, wengi vimeua maombi yao, wengi vimeua kumpenda Mungu kwao. Mama alikuwa ananishirikisha habari za watumishi fulani wa Mungu waliokuwa wanampenda Mungu sana, alafu ghafla watoto wao wawili waliokuwa nao wakafa. Walipokufa, yule mchungaji kwa sababu na mke wake, kwa sababu ya kupigika na ile hali waliopitia, wakabadilisha kabisa utaratibu wao wa maisha. Wakaamua kama vile ngoja tuanze sasa kuishi tu kwenye dhambi. Kwenye haya mambo tunayopitia ya giza, adui anaweza akadugusa na akatushika kweli kweli. Hujawahi kuona mtu amepitia katika giza la kukosa fedha mpaka akawa muuni? Akaanza kujiuza. Hujawahi kuona? Hujawahi kuona mtu amepitia kwenye kipindi kama hicho akawa jambazi? Kwa nini? Adui alichukulia advantage ya hali unayoipitia, alichukulia fursa ya hali unayoipitia na akaanza kuyagusa maisha yako. Kwa hiyo akakupeleka na kukukimbiza kule unakotaka. Kwa hiyo unaomba ya kwamba pamoja ninapita katika shida hii, lakini mwovu asiniguse kwa uovu. Bwana asifiwe sana. Unakumbuka hata Mungu alivyomwombea Ayubu, alivyomwambia Shetani, akamwambia vyote alivyonavyo viko mikononi mwako, fanya chochote utakacho, lakini usiguse roho yake. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, naomba nini ninapopita katika kipindi kama hicho cha giza nene? Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 na mstari wa 13. Anasema hivi, na usitutie majaribuni. Unaomba ya kwamba jaribu hilo lisiwe kubwa zaidi ya uwezo ulionao. That you have power to continue controlling that temptation. Kwamba Mungu, naomba nguvu ya kuendelea kulitawala Hili jaribu ninalolipitia, usitutie majaribuni, lakini kama ndio nimeshaingia majaribuni, ninaomba nini? Ninaomba nguvu ya kwamba jaribu lisinishinde. Jaribu lisinishinde. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 nafikiri mstari wa 13 anasema jaribu halijawapata ninyi isipokuwa lilo kawaida na wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mnavyoweza. Kwa hiyo Mungu huwa anaachilia uwezo ya kwamba tusijaribiwe kupita tunavyoweza. Kwa hiyo unaomba ya kwamba nisijaribiwe kupita ninavyoweza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, unaomba, unaomba, unaomba. Na pale niliposema maombi ya mapenzi ya Mungu yafanyike, sikuwapa andiko, lakini utaangalia Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6 mstari wa 10b. Mathayo 6:10b. Pale mwanzo nisema unaomba mapenzi ya Mungu yafanyike. Angalia Mathayo sura ya 6 mstari wa 10b. 10b anasemaje? Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko. Kwa hiyo unaomba katikati ya hilo giza mapenzi ya Mungu. Ukiona wakati wote hujui jambo la kuombea, ombea mapenzi ya Mungu. Ukiona unatatizika wakati wote kuombea jambo fulani, omba mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza mchungaji anafanya nini? Naomba. Kwa hiyo katikati ya giza omba. Tanzania wakati huu ni wakati wa kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukashindwa kuombea yote yanayoendelea huko, lakini ombea mapenzi ya Mungu yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba mapenzi ya Mungu yafanyaje? Yakitimizwa mapenzi ya Mungu siku zote, mapenzi ya Mungu ni mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu yatatuacha salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, mchungaji, ninapopita katika kipindi cha giza nifanye nini? When I'm passing in my darkness, ninapopita katika kipindi cha giza nifanye nini? Tafakari neno. Meditate onto the word. Na ndio maana kuna umuhimu sana wa kuwa unasoma maandiko. Maana wakati wa giza mara nyingi huwezi kusoma. Sijui nyinyi. Huwezi kufanyaje? Huwezi kusoma. Sasa wakati huo unafanyaje? Unatafakari kile ambacho tayari umesoma. Kama huwezi kutafakari, una neno ndani, basi anza kutafuta mistari hata kama ni mmoja, baki kwenye huo mmoja tu. Usianze kutafuta mistari 20, 50 ya kutafakari. Mungu amekupa tu mstari mmoja, baki na huo. Unaweza kukaa nao mwaka mzima mstari mmoja. Bwana asifiwe. Mimi kuna huo wimbo nimewaambia wa Travis Green, nimekaa nao almost karibia mwaka na tafakari on that song. Nitaenda kidogo, nitapumzika mwezi, wiki mbili, wiki tatu, nitarudi kwenye huo wimbo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wimbo ule unasema hivi, sijui namna gani utafanya, ila ninachojua utafanya. Umetengeneza njia mahali ambapo mimi sikutarajia ya kwamba unaweza ukafanya njia. Hakuna mahali popote unapita ambapo hakuna njia ya kimungu ya kukutoa mahali hapo. Kwa hiyo unatafakari neno. Majibu ya wengi huwa yanakuja wakati tunatafakari. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 62. Mwanzo 24:62. Isaka alikuwa na njaa ya mwanamke. Alikuwa na njaa ya kupata mke wa kumuoa. Umri umefika, wakati umefika. Akaona sasa namna pekee kweli baba anajitahidi kufanya kila kinachowezekanika kunitafutia bibi na kila kitu, mke wa kuoa, lakini sasa mimi nifanyeje wakati wazazi na kila mtu ananisaidia kutafuta mke wa kuoa? Mimi nifanyeje wakati Mungu ananisaidia? Mimi nifanyeje wakati mchungaji wangu ananisaidia? Mimi nifanyeje wakati watu wengine wananisaidia? Anasema hivi, basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Bel Laoli, maana alikaa katikati ya kusini. Mstari wa 63 anasema Isaka akatoka ili kufanyaje? Wanamtafutia mke, wanajitahidi kumtafutia mke, lakini yeye anafanyaje? Yuko kwenye giza hilo, lakini anafanyaje? Akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni. Na alipokuwa anatafakari macho yake akawaona ngamia wa majibu yake wanakuja. Wakati wa giza lako tafakari. Inaweza isiwe mstari mzima, kanaweza kakawa kakipande ka mstari. Inaweza isiwe mstari, ikawa sehemu ya mahubiri ya mchungaji wako. Inaweza ikawa sehemu ya mahubiri ya mtumishi fulani ambaye uliwahi kumsikiliza. Inaweza ikawa sehemu ya wimbo ka chorus tu.
Kawimbo, maneno matatu manne kwenye wimbo. Tafakari. Usipoteze nguvu ya kutafakari. Tafakari. Bwana asifiwe sana. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza anasema maneno haya, angalia. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa watu wenye mizaha. Katika kipindi cha wakati wa giza, sio wakati wa kukaa na wakosaji, sio wakati wa kuketi barazani pa watu wenye mizaha. Bali mstari wa pili, angalia, anasema hivi: bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, nayo sheria yake anafanyaje? Anaitafakari wakati gani? Mchana na wakati gani? Usiku. Oh, mchungaji, utatokaje katika hii hali ya kifedha? Natokaje hapa? Natafakari. Natafakari nini? Sheria za Bwana. Yeye ndio amesema Kumbukumbu la Torati 8:18. Yeye ndio ananipa nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo nguvu ya kupata utajiri, nguvu ya kunitoa hapa, nguvu ya kuleta hela anayo Mungu. Mungu ataniletea hela. Yeye alitengeneza divai Kana ya Galilaya. Yeye aliongeza mikate ile mitano ikawalisha watu 5,000. Unatafakari katika hizo kanuni za kimungu. Sijui atafanyaje, ila mimi ninachojua hapa nilipo sifii hapa. Sifii kwenye jangwa hili. Sifii kwenye hali hii. Hawataandika historia ya kwamba nilifia hapa jangwani. Hawataandika. Hapa natoka. Hebu mwambie yako, hapa natoka. Kwenye hiyo hali tunatoka. Kwenye hayo mazingira tunatoka. Mungu hajatuleta umbali huu wote ili atuue jangwani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unatafakari sheria za Bwana, sheria za Bwana, sheria za Bwana. Angalia katika kitabu cha Zaburi ya 23 mstari wa 4. Angalia Zaburi 23 mstari wa 4. Anasema maneno haya katikati ya giza nene. Zaburi 23 mstari wa 4 anazungumza maneno haya. Anasema hivi: naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Yaani uko kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mchungaji, nifanye nini? Anasema hapo sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa maana wewe upo pamoja nami. Kitu gani kinahakikisha kwamba Mungu yuko pamoja nami? Gongo lake. Gongo ni nini? Neno la Bwana. Fimbo yake, fimbo ni nini? Neno la Bwana liko pamoja nami ili kunifariji. Kwa hiyo katikati ya giza lako Mungu huwa anaachilia neno la kukufariji. Katikati ya ugonjwa ulionao, Mungu huwa anaachilia neno la kufariji. Katikati ya uhitaji wa kifedha ulionao, Mungu huwa anaachilia neno la saa la kukutoa katika shida hiyo. Katikati ya tatizo la ndoa ulionalo, Mungu huwa anaachilia neno linalokupa wakati wa kuendelea kuvumilia, maana hapo mbele kidogo tu Mungu anaenda kukutoa. Katikati ya giza, mchungaji, nafanyaje? Unatafakari neno, unazitafakari ahadi za kimungu. Bwana asifiwe sana. Nimeandika sentensi hii, unaweza ukaiandika na wewe ikakusaidia. Nikasema hivi, ufunuo wa ahadi za Mungu, yani neno, ndiyo nguvu ya kukutoa katika giza ulopo. The revelation of the promises of God is the key out of your darkness. Ufunuo wa ahadi za Mungu, yani neno lake, ndiyo nguvu ya kukutoa katika giza ulilopo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mko pamoja nami? Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu. Mchungaji, napita kwenye giza, nini nifanye wakati niko kwenye giza? Nini nifanye? Jizungushie watu sahihi. Surround yourself with the right people. Jizungushie watu sahihi. Watu wengi sana wameharibiwa na marafiki. Watu wengi sana mioyo yao imeharibiwa na makundi. Watu unaowaleta kwenye cycle yako, unaowaleta katika mzunguko wako, wana uwezo wa kukujenga au kukuharibu. Kwa hiyo wakati unapita katika giza, tafuta watu ambao wanazungumza na wewe, wanazungumza na wewe katika mazingira ambayo uko nayo. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 15 anasema hivi, Yeremia 3:15, Yeremia 3:15 anasema hivi, nami nitawapa ninyi wachungaji. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Tafuta watu katika kipindi hicho cha giza lako, watu watakaokupa maarifa na ufahamu, watu ambao wameshawahi kupitia hali ambayo hiyo wewe umeshawahi kupitia. Unatafuta mtoto, Maombi yako ni mtoto, unatukanwa na wakwe, unatukanwa na mme wako ya kwamba wewe huzai na vitu. Tafuta mwanamke ambaye aliwahi kuchelewa kupata mtoto. Kamuulize yeye alifanya nini kipindi hicho. Atakwambia, atakuelekeza, atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Atakupa maarifa, atakupa ufahamu. Amosi sura ya 3 mstari wa 3 anasema wawili hawawezi wakatembea katika njia ya moja wasipopatana nia zao. Kwa hiyo kipindi hicho ni kutafuta watu ambao mnazungumza lugha moja. Tafuta watu mnaozungumza lugha moja. Anasema je, watu wawili wanaweza wakatembea pamoja kama hawajapatana katika nafsi zao? Kwa hiyo ni muhimu sana upate watu ambao unazungumza nao. Na be careful na marafiki wakati wa giza lako. Mmechelewa kuolewa, rafiki yako anakuambia bwana tutafute tu mwanamume tuzae naye. Shauri yako. Huyo rafiki wa jinsia sio kukaa naye. Nakwambia atakupa pressure, atakupa pressure. Utaivumilia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, nakwambia mwaka wa kwanza, nakwambia mwaka wa tatu lazima utatafuta tu mwanamume wa kuzaa naye. Kwa nini? Kwa nini? Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 inasema hivi. Wakorinto wa kwanza 15:33 inazungumza maneno haya. Angalia pale. Anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ukisoma tafsiri nyingine inasema marafiki wabaya wanaharibu tabia njema nani? Ya mtu. Kwa hiyo ukikaa na mtu anayezungumza negative, ukikaa na mtu anayezungumza kinyume, ukikaa na mtu ambaye anaona kushindwa tu, ukikaa na mtu ambaye haoni njia ya kutoka mahali mlipo, nataka nikwambie lazima utazama. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, vipofu, kipofu hawezi kuwaongoza vipofu wengine, watatumbukia tu katika shimo. Tafuta mtu ambaye aliwahi kupita katika mazingira kama hayo na akatoka. Umeona umechelewa kuolewa, tafuta dada ambaye unaona maisha yake yote hakuwahi kuolewa na akadumu katika utakatifu. Alifanyaje? Hakuwahi kuolewa, lakini bado anampenda Mungu. Kwa sababu kuna maisha zaidi ya ndoa. Bwana asifiwe. Kuna maisha zaidi ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo marafiki wabaya wanaweza wakaharibu tabia njema ya mtu. Angalia mfano wa Suleimani, Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3 anasema hivi, angalia. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengine wa kigeni. Alipowapenda pamoja na binti za Farao, wanawake wa Moabu na wa Amoni na wa Edomu na wa Sidoni na Wahiti, akawapenda na mataifa na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu ya Suleimani. Akaambatana nao kwa kuwapenda. Mstari wa 3 anasema hivi, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakafanyaje? Wakageuza nini? Marafiki wabaya wanageuza moyo. Dada, umeolewa, uko kwenye ndoa, acha kukaa na wanawake walioachika. Watakwambia ubaya wa ndoa na kwamba unaweza ukasurvive mwenyewe bila ndoa. Suleimani aligeuzwa. Unaona, wanawake 700 na masuria 300. Suleimani huyo. Kitu gani kimegeuza? Alipoanza kuambatana na Wamoabu na Wahiti. Kwa nini? Miungu yao ilikuwa ina encourage kufanya vitendo vya ngono. Kwa hiyo ngono ni fahari kwao. Kwa hiyo Suleimani akajikuta ameshikwa na roho ya kufanya ngono. Ngono. Wewe ulio wafollow tu kwenye mitandao ya kijamii ni watu wanazungumzia tu ngono, ngono, ngono. Alafu utakuwaje mtakatifu sasa? Nakuuliza, utakuwaje mtakatifu? Ukiamka asubuhi ngono, saa 4 ngono, mchana ngono, jioni saa 10 ngono, saa ngapi hivyo ngono. Picha nazoziposti za uchi, hivi wenye matako ya hivi. Utakuwaje mtakatifu? Huwezi kuwa mtakatifu. Unajua mchungaji, ninajaribu, nina udhaifu. Sio udhaifu, acha, punguza hao marafiki ulionao. Na asilimia kubwa ya watu tulionao hata kwenye phone book zetu hatuwahitaji. Na kuuliza, asilimia kubwa ya watu ulionao kwenye phone book sasa hivi huwahitaji. Yaani ukitaka kujua kipindi kama hiki tulichopitia hiki, mitandao ya kijamii na kila kitu kimezimwa, jiulize wangapi walikutumia hata message, wangapi hata walikupigia hata simu.
Hiyo ndio inaanza kukupa picha ya kwamba ulionao wengi kwenye simu hata huwahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jizungushie watu sahihi. Wakati wa giza jizungushie watu sahihi. Unakumbuka Mariamu alipopata ujauzito wa Yesu, nini alifanya? Cha kwanza alikimbia kwa nani? Kwa Elizabeti. Mwanamke mwingine ambaye ana mimba kama yeye. Akajizungushia huyo mtu ambaye alipata tena sio mimba tu, na yeye alipata mimba ya miujiza. Wanakuambia hakuna mimba za miujiza. Anasema huko siwaelewe. Maana kila mtu anamwambia eti nimepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hakuna mtu anamuelewa. Kwa hiyo akabidi akamtafute Elizabeth ambaye siku zake zilishakoma na Mungu akawapa mtoto wa muujiza. Bwana asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja hapo katikati niliona alitangaza miujiza fulani ambayo Mungu alimfanyia, Lakini watu wakawa wanaipinga. Sasa sikiliza, ni kwa sababu umemwaga. Hata Waswahili wanasema hivi, usimwage mchele kwenye kuku. Kuna vitu vingine sio vya kumwaga kwenye kuku. We nini? Hawezi wakaelewa. Mambo ya imani yanazoeleweka na mtu wa imani. Asiyekuwa na imani hawezi akakuelewa. Mimi nikikwambia leo kuna kupona ukiombewa, huwezi ukanielewa. Lakini mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, tunaombea mtu na uvimbe unadondoka kutoka kwenye kizazi na anausukuma kama mtoto. Sasa ukiniambia kwamba haiwezekani ni wewe. Ukiniambia madaktari kidaktari haikubariki, mimi mwenyewe ni mtaalamu wa afya, lakini nimeiona mimi mwenyewe ilinishangaza. Oh, haleluya! Lakini uvimbe tumeomba, mama ukadondoka kutoka kwenye uvimbe nani, akasukuma akazaa. Sasa unaielezea. Mimi mwenyewe siwezi kuelezea. Nikianza kuomba hapa, kuna mtu yuko hapa ana mapepo anaanza kupiga kelele, elezea. Kuna mtu mwingine ukimwambia utaomba tu na watu watapiga makelele na anatoka mapepo na pepo linamfungua, anakuambia nilikuwa chini ya bahari. Nani nasema wametunga tu, amempanga tu. We shauri yako, hatuwapangi watu, ila kuna vitu vya kiroho huwezi ukavielezea kwa akili ya kibinadamu. Kuna mtu ukimwambia naweza nikaishi maisha ya kimiujiza hata kuelewa. Ila sisi wengine tunaishi maisha ya kimiujiza. Yaani wakati mahali umekaa huna chakula, alafu ghafla unasikia mtu anagonga hodi, nimekuja kukusalimia, alafu amekuja na kilo moja ya mchele na mafuta. Hapo ndio unaelewa kuna chakula cha nini. Huwezi ukaielewa kama hujawahi kupitia. Ni rahisi sana kusema kwamba haipo kama hujawahi kuiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana ni muhimu sana kuangalia umejizungushia watu wa aina gani. Jambo la nne, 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 jambo la nne. Nini nifanye ninapopita kwenye wakati wa giza? Don't doubt God. Usimuonee shaka Mungu, bali endelea kumwamini Mungu katikati ya giza unalopitia. Hata kama unaona wanakuja kuchukua vitu vyako kesho, na Mungu alikwambia kuna ahadi ya uchumi na kufanikiwa, bado usimuonee shaka nani? Mungu. Kina Shadrach, Meshach na Abednego wanatupa funzo zuri sana. Bwana atatuokoa, Mungu atatuokoa, Mungu atatutoa. Unaona hao wamekuja, haya Mungu wenu uko wapi? Watu wanasema, "Hey, mlisema mna Mungu, mmeshikwa. Hey, mlisema mna Mungu, tumuone sasa huyo." Wanapeleka, haya, chochea moto. Oh, moto umechochewa. Washike, rusha huko ndani. Mungu alisubiri waingie kwenye moto. Ah, mjanielewa nyie? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja Martha na Mariamu, kaka yao anaitwa nani? Lazaro. Yesu alisubiri afe, aoze, akae kaburini siku 4 ndio aje atende muujiza. Unajua Mungu wakinitoa katika nyumba hii tutaaibika. Mungu anasubiri ili uaibike kabisa na kila mtu ajue alikosa hela kabisa, ili akianza kukuinua waseme huyu kainuliwa na Bwana. Oh, hallelujah! Never stop trusting God. Never stop believing unto God. Usiache kumwamini Mungu hata kama mnapita kwenye wakati gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu bado ana jambo jema kwa ajili yenu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Angalia mambo ya Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 14. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 14. Nataka nikupe hadithi hii ya Elisha. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 14. Angalia Elisha, kila kitu kilichokuwa kinatokea katika ikulu ya mfalme wa Wasamaria alikuwa anakijua na anamwambia mfalme. Anamwambia. Kwa hiyo kila wakipanga anamwambia yule mfalme akasema, kuna mtu anatoa siri. Wakasema wewe usijisumbue, yuko Elisha ndio anatoaga siri. Akamwambia tengeneza vikosi. Vikosi vikajipanga, jeshi likajipanga, likamvizia Elisha usiku usiku. Walipofika wakaizingira nyumba yake. Ndio tumefika kwenye hiyo hadithi hapa. Anasemaje? Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku wakauzingira ule mji pande zote. Mstari wa 15. Mstari wa 15. Asubuhi na mapema mtumishi wake Elisha akatoka nje, akaenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira ule mji. Mtumishi wake akakimbia ndani akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Mstari wa 16 akamjibu akamwambia, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Yaani kuna jeshi limezingira hapo nje, wewe unaniambia walio pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kuna dada ana ujauzito na damu zimeanza kutoka, wanamwambia mimba imetoka, alafu wewe mchungaji unainuka unamwambia haijatoka bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia haijatoka, hakuelewi. Hawakuelewi watu. Angalia mstari wa 17. 17, Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, akaona, tazama, kile kilima chote kilikuwa kimejaa farasi za magari ya moto. Watu wamepigwa upofu, hawaoni. Kwa hiyo Elisha akawachukua wale watu akasema, mnamtafuta nani? Tunamtafuta Elisha. Akasema, bas, najua alipo. Yaani wanayemtafuta ndio anawauliza mnamtafuta nani? Akasema bas, najua alipo. Twende, yuko wapi? Twende niwapeleke. Elisha akawakokota akawapeleka mpaka katikati ya mji saa 4 mchana. Watu wote wanajeshi wa hiyo nchi wanawaangalia hao watu walivyoingia na silaha zao, wamekuja kumtafuta Elisha. Alafu alipofika katikati ya mji akawaambia, Elisha huyo hapa. Macho yao yakafunguka, wanaona aliyekuwa anawaongoza ndiyo Elisha mwenyewe. Wakipotazama wamezungukwa na majeshi ya nchi ile, wakabidi waweke silaha zao nini chini. Mfalme anasema tuwapige, niwaue. Elisha anamwambia huwezi ukamuua ukampiga mtu ambaye tayari ameshachukuliwa mateka. Bwana asifiwe sana. Shida yako, you don't trust God. You don't believe unto God. Umwamini Mungu. Ndio tatizo lako, umwamini tu Mungu. Ulipelekwa kona fulani na ulipofika katika hiyo kona ukaambiwa ya kwamba haiwezekani. Sisi kuna wengine tulifikishwa kona. Oh haleluya. Tulipofika kona tukamwambia hapa tunatoka tu. Oh haleluya. Bwana asifiwe. Nakwambia hakuna kona tunaenda ambayo hatutoki kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usiache kumwamini Mungu katikati ya mahali unapopitia. Kwa wakati wako utasoma Isaya 35 mstari wa 3 na 4. Isaya 35 mstari wa 3 na 4, lakini utasoma Mithali sura ya 28 mstari wa kwanza. Nenda kasome kwa wakati wako, hiyo itakusaidia. Na cha mwisho cha tano, mchungaji, napita kwenye nyakati ngumu, napita kwenye nyakati za giza, nifanyeje? Usiwahi kuzungumza kinyume na kile ulichoambiwa na Mungu. Narudia, unapita kwenye giza, usiwahi kuzungumza kinyume na kile ulichoambiwa na Mungu. Mungu aliwahi kukwambia nini kwa habari ya hali yako ya kuolewa? Mungu aliwahi kukwambia nini kwa habari ya afya yako? Mungu aliwahi kukwambia nini kwa habari ya huduma uliopewa? Mungu aliwahi kukwambia nini kwa habari ya ndoa na mme uliye naye? Mungu aliwahi kukwambia nini kwa habari ya watoto ulionao? Mungu aliwahi kukwambia nini kwa habari ya biashara unayoifanya? Usizungumze kinyume na ulichowahi kuambiwa na Mungu. Mnaishi vizuri na mme wako, ghafla mme tu mmepishana kauli moja mbili, hapo unaanza unainuka, unasema, unajifunga kibwebwe, sema ndio maana nilijua tu wanaume wote mko hivyo, ni mbwa tu. Alafu kesho unashangaa anaanza kutongoza wanawake wengine, kwa sababu mbwa huwaga analala na kila mbwa anayekutana naye barabarani. Biblia inasema katika kinywa chetu tumewekewa uwezo wa kuumba. Mauti na uzima iko katika nguvu ya nini? Ya ulimi. Usiwahi kuzungumza kinyume. Many people kill their miracles. Watu wengi sana mnaua miujiza yenu. Watu wengi sana mnaua vitu Mungu alivyowasemesha kwa kuzungumza kinyume na kile na mara nyingi sana, ngoja nikwambie, mara nyingi sana wakati wa giza utashawishiwa Kuzungumza kinyume na unachokiona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu unaweza kaanza kuambiwa, unaona tu umepata hasara ya kwanza, unasema ndio biashara imefungwa hivyo. Unaanza kujiona unatembea barabarani watu wanakucheka. Oh, oh, oh. Ndio unaanza kuona hivyo, eh? Unaanza kuona umepishana tu na mume wako jinsi ulivyofunga mabegi, ukaingia kwenye gari, ukafika nyumbani kwenu, wazazi wako wakakupokea, wakakuingiza kwenye chumba. Ndio unachokiona hicho. Usizungumze kinyume. Jizuie. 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 Sasa wengi wetu tumeua hatima zetu kwa sababu tunapopita katika nyakati za giza tunazungumza kama giza linavyotambia. Katika kitabu cha Mwanzo, sasa sina muda wa kusoma, sura ya 26, mtu mmoja anaitwa Isaka anaenda kwenye nchi kame, nchi ambayo hakuna kitu kinaweza kuwa, nchi ambayo ni ardhi yenye makokoto. Mungu anamwambia panda mbegu hapa. Mtu mwingine akasema mbegu hazioti hapa. Ndio ulivyofanya. Umeletewa mwanamume wa kukuoa, ukasema lakini hajasoma, ndio ulivyofanya. Hana gari, ndivyo ulivyofanya. Hana nyumba, ndivyo ulivyofanya. Kazi yako haikuwa wewe kuchagua. Kama ungekuwa na uwezo wa kuchagua ungeshachagua siku nyingi. Hivi mnanielewa nyewe watu? Ungechagua nini? Ila kwa sababu huna uwezo wa kuchagua ndio maana hujampata mpaka leo. Ungekuwa na uwezo wa kuchagua na kumpata ungeshampata. Sasa kubali kile Mungu anakileta kwako. Usikatae malighafi katika mikono ya mtengenezaji, maana uwezo ukajua ni aina gani ya bidhaa itatoka katika malighafi hiyo. Wengi mmepoteza bidhaa kwa kuangalia aina ya malighafi. Hakuna malighafi yoyote. Hapa mtumishi wa Mungu Victor hapa ni mkulima wa sukari kule. Akikwambia ile miwa wakati tunaitoa kule shambani, wakikwambia kula hii kuna sukari hapa, huwezi ukala. Utaona takataka, uchafu. Lakini mpe lisali moja, mpe siku moja baadaye, anatoa sukari nzuri ambayo utainunua kwa gharama yoyote unayotaka kuinunua. Malighafi siku zote haiwagi nzuri. Hakuna malighafi iliyo nzuri. Hakuna malighafi iliyo nzuri. Mahindi ili azae vizuri anahitaji kinyesi. Ukiambiwa kula kinyesi, huwezi ukala. Ila ukiambiwa kula hindi, umekula hindi, umekula kinyesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mchungaji ameanza kuhubiri mambo gani? Funika macho yako. Hallelujah. Funika macho yako. Kuna watu mmekata tamaa. You have reached to the end of the tunnel. Umefika mwisho wa mahali ulipokuwa unapitia. Unajihisi kukata tamaa. Unajihisi kuwa frustrated. Unajihisi ya kwamba giza limeendelea kwa muda mrefu. Moyo umeanza kuinama ndani yako. Umeanza kujiondoa kwenye orodha ya mabinti wa kuolewa, umeanza kujiondoa kwenye orodha ya watu watakaoajiliwa, umeanza kujitoa we mwenyewe tu. Yani you are frustrated, you are discouraged, you are at the end, umefika mwisho kabisa. Unasema kabisa kama haiwezekani. Nimekuja kukwambia bado liko tumaini. Katikati ya giza unalopitia, angalia unachokizungumza. Katikati ya giza unalopitia, endelea kutafakari zile ahadi ambazo Mungu amekwambia. Katikati ya giza unalopitia, endelea kuomba. Never give up. Don't be frustrated. Don't be frustrated. Don't be frustrated. Usilie. Nimekuja kukwambia leo, usikate tamaa. Oh my God. Usijihisi kufika mwisho mahali ambapo huwezi ukainuka tena. Katika jina la Yesu. Unajihisi kukata tamaa, unajihisi kufika mwisho, unajihisi ya kwamba unachokipitia it is too much. Unaweza ukanyosha tu mikono yako pale ulipo wakati ninaomba pamoja na wewe. Unahisi you are frustrated, unahisi uielewi hali na mazingira unayopitia na unahitaji God. Yes. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Mungu mchana huu wa leo na saa hii wameinua mikono yao mbele zako. Mungu, ninaungana pamoja nao nikiinua mikono yangu pamoja nao mbele zako. Baba, tunajua giza ni kweli limekuwa nene. Giza ni kweli Baba limezidi, lakini tunajua katikati ya usiku mnene wa giza asubuhi huwa imekaribia mapema sana. Baba, asante kwa sababu asubuhi ya watoto hawa inakuja. Asubuhi kwenye ndoa zao, asubuhi kwenye biashara zao, asubuhi kwenye afya zao, asubuhi kwenye taifa lao, asubuhi Kwenye kazi zao, asubuhi kwenye masomo yao, asubuhi kwenye yale ambayo Bwana tumekuwa tukikutarajia. Baba, ndio inakuja ndani ya huduma hii, asubuhi ndio inakuja Bwana Mungu. Asante kwa sababu hutamnyima mtu kitu chema. Utawapa baraka, utawapa maongezeko, utawapa mazidisho, utawapa walichokutumaini kwacho katika jina la Yesu. Utawapa ndoa, utageuza waume zao, utageuza watoto wao, utageuza wake zao, utageuza Mungu, utafungua matumbo yao katika jina la Yesu. Na kila pepo na nguvu za giza zilizokuwa zimetake advantage, zilizokuwa zimechukulia fursa Mungu ya giza wanaolipitia na kuwapeleka mbali na makusudi ya kibwana, ya Bwana. Ninasimama saa hii, ninakemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Nasema na wewe roho, achia maisha haya kwa jina la Yesu. I bind you and cast you out. Ninakufunga na kukutupa mbali na maisha ya mtu huyu kwa jina la Yesu. They are free and free indeed. Wamewekwa huru. Baba, wanatoka katika ibada hii ya leo wakiwa wamepokea tumaini jipya, wakiwa wameinuliwa kwa upya. Baba, ninainua nguvu iliyokuwa imezimia ndani yao, nguvu ya taraja, roho ya maombi, roho ya imani, nainua ndani yao kwa jina la Yesu. Na kila rafiki waliokuwa wameshindwa kumwacha, wanamwacha leo kwa jina la Yesu. Receive the power. Pokea hiyo nguvu ya kimungu. Pokea hiyo nguvu ya kimungu. Pokea huo uwezo wa kimungu. Pokea saa hii. Pokea. Pokea hiyo nguvu ya kimungu. Pokea hiyo nguvu ya kimungu. Pokea saa hii. Pokea kwa jina la Yesu. Receive the power. Receive the power. Pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu. Nguvu ya kushinda dhambi. Nguvu ya kushinda makosa. Nguvu ya kuvuka. Nguvu ya kuinuka. Pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Ugonjwa uliokuwa umezidi na kumtazamisha ya kwamba utamuua, lipepo na roho lilokuwa nyuma ya ugonjwa huu, na kuamuru saa hii, achia maisha haya.
Yes. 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 Jesus.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba, asante. Sema pamoja nami, sema Yesu asante.
Yesu asante.
Inua tu sauti yako, sema Yesu asante.
Yesu asante.
Sema tena Yesu asante. Hii hali ninayoipitia haitaniua.
Yesu asante. Hii hali ninayoipitia haitaniua.
Haya mazingira niliyoko hayataniua.
Haya mazingira niliyoko hayataniua.
Hii hali haitaniua.
Hiyo hali haitaniua.
Hii hali haitaniua.
Hii hali haitaniua.
Hii hali haitaniua.
Hii hali haitaniua.
Natoka leo.
Natoka leo.
Natoka leo.
Natoka leo.
Naachiliwa leo.
Naachiliwa leo.
Natoka leo.
Natoka leo.
Naachiliwa leo.
Naachiliwa leo.
Natoka leo.
Natoka leo.
Naachiliwa leo.
Naachiliwa leo.
Kwa jina la Yesu.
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 Niko huru.
Niko huru. Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu.